Nina swali ambalo ninaulizwa kwa muda fulani hivi. Dukahuru, mimi sijaanza biashara, nataka nichukue mkopo nianze biashara. Je, ni sawa kuchukua hela ya mkopo kuanza nayo biashara? Nimeulizwa hili swali, mimi sio mtaalamu sana wa mikopo, lakini nataka tu nijibu kwa uzoefu. Uzoefu wangu kuhusu biashara niko hivi. Kitu ambacho hujui kuhusu mikopo, mikopo ni kama vile ni kitu ambacho kiko fixed, kina muda maalum, kina taratibu maalum, kina kwa mfano unaweza ukachukua mkopo kulingana na taasisi, alafu ukaambiwa mkopo huo utakuwa na marejesho tarehe 6, tarehe 18 na tarehe 30. 6, 18 na 30. Hiyo ni fixed timetable. Swali liko hivi, wewe unaweza uka maintain tarehe 6 huo umeshapata mzunguko wako wa fedha ambao unaweza kufanya marejesho na uka maintain biashara, na tarehe 18 uweze na tarehe 30 uweze. Kwa hiyo swali la kujiuliza haraka haraka ni kwamba ninaweza nikafitiana na hii spidi ya mkopo unaotakiwa. Lakini namba mbili, lazima ujue biashara nilionayo iko katika renki gani ya demand. Unajua kuna biashara ambayo demand yake renki ni ndogo. Kwa hiyo hata ufanye vipi haiwezi kuwa na mzunguko mkubwa wa fedha ambao unaweza ukakimbizana na stress ya madeni au mirejesho au mikopo. Kwa hivyo jibu langu liko hivi, wanaweza kutumia mkopo kuanzia biashara, lakini mimi kama Dukahuru, mtazamo wangu huu, usichukue mkopo kuanzia biashara. Ukianza biashara na mkopo, kumbuka una mashaka mawili, yani uko na wasiwasi mbili. Wasiwasi moja ni ninafanyaje biashara ikue, wasiwasi wa pili nitahakikisha vipi narudisha mkopo. Kwa hiyo hii inaweza ikakutoa nje ya game. Ndio maana unaona wafanyabiashara wanaanzaga na kidogo alichonacho. Unaanza na kidogo ulichonacho, unakomaa nacho, unapambana nacho. End of the day uuli faida. Sawa? Hauli faida. Faida unaihifadhi, unahifadhi, unaishi kwa shida, unatembea kwa mguu, haununui gari, unaishi nyumba ndogo ili tu ukuze mtaji wako. Kwa hiyo faida unaitunza, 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 unakuja kujazia kwenye mtaji wako. Kwa hiyo kuchukua mkopo, mimi nitakwambia hapana. Anza na pale ulivyo. Una 200,000, una 100,000, anza nayo. Jifunze kwanza nidhamu ya fedha. Huwezi kuchukua mkopo milioni 10, 20, haujaweza kuwa na nidhamu ya 200,000. Lazima utengeneze nidhamu kwenye 200,000, faida shilingi 10,000 10,000 uhifadhi. Kisha ile nidhamu ikishakomaa, ikishakuwa kubwa, hata kupewa milioni 100, nidhamu tayari unayo. Kama uliheshimu kidogo, unaweza ukaheshimu kikubwa. Anza na mtaji wako wa 100,000, 200,000, anza taratibu, kuwa, jifunze zaidi namna ya kukua, jifunze namna ya kufika pakubwa, jifunze namna ya kufanya vizuri. Hapo sasa ukishakuwa mkubwa sasa, umeshakuwa na mzunguko mkubwa, demand imekuwa kubwa, hata ukimwambia mtu nipe mkopo, hata wewe mwenyewe unaona huu mkopo naweza nikakoma nao nikaiweza. Hauna discipline ya fedha, unaweza ukarejesha mkopo wa watu, utapata stress, msongo wa mawazo, mwishowe unaweza uka. Kwa hiyo jitahidi utafute 100,000 yako, anza nayo hiyo, mkopo is not a good idea. Huo ni mtazamo wangu though, niambie nayo kwenye comment mtazamo wako ni upi, nitausoma. Kuna maswali yameulizwa, kama nilivyoahidi nitakuwa nasoma maswali na wajibu, lakini hapo ndo tumeishia kwa leo. Naomba nikuache na wewe uniambie kwenye comment, wewe mtazamo wako ni upi? Je, chukue unaanza biashara na hela ya mkopo au sio sawa?